السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أهلا بكم في هذه الدورة العلمية المباركة الأولى في معهدنا معهد شيخ الإسلام ابن تيمية للحلقات العلمية. Kabla ya kuanza barnamiji yetu, ni vizuri tukapeana mwongozo na mwangaza katika jambo hili ili tujue tunataka kufanya nini na tunaelekea wapi. Jana tulirusha ratiba ya daura yetu katika usbu'i hii ya kwanza, wiki hii ya kwanza tulirusha katika baadhi ya majmuati, katika baadhi ya magrupu. Kwa hiyo baadhi ya watu ratiba wako nayo. Kwa kuwa daura yetu hii itakwenda kwa wiki mbili, sasa ratiba ya wiki hii ya kwanza tulishaitoa. Sasa sio watu wote pengine wameipata, kwa hiyo kuna haja na umuhimu wa kuiweka wazi. Daura hii au semina hii au warsha hii itakuwa ina masomo makuu mawili, somo la al-fiqh na somo la al-mustalah. Fiqh itakuwa katika madhhab al-Imam Shafi'i, na masomo mengine itakuwa na al-masomo ya mustalah al-hadith. Na kila mada au kila somo litasomeshwa vitabu vitano. Sasa tukianza na ratiba ya wiki hii leo, baada ya kutoa maelezo haya, tutasoma au tutaelezea kwa mukhtasar kama madkhal ya kwenda kwenye madhhab ya Imam Shafi'i. Kuna mambo muhimu ya mwanzo kwa mtu anayesoma madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anatakiwa ayafahamu. Tutatoa kama utangulizi katika hili, tutatumia dakika kadhaa katika kulielezea hili, kisha insha Allah baada ya kuweka wazi jambo hilo tutakwenda moja kwa moja katika kusoma kitabu chetu cha kwanza. Sasa ratiba hapa inaonyesha kwamba kitabu cha kwanza ni Matnu Safinati Naja, Ndio kitabu chetu cha kwanza. Tutasoma sehemu katika kitabu hiki, na kitabu hiki kitaisha leo insha Allah, pengine kwenye wakati wa baada al-asri. Kwa kitakuwa na vipindi kama vitatu hivi. Tutasoma sehemu ya kitabu hiki, kisha wakati wa dhuha tutaendelea tena na kitabu hiki, kisha baada al-asri tutakamilisha insha Allah, kwa sababu si kirefu. Al-muallif rahimahullahu ta'ala amekiandika kitabu hiki akazungumzia mambo makuu kama manne hivi au matano. Amekianza na misingi ya itikadi kama tutakavyoeleza, arkanul islam, arkanul iman, maana la ilaha illa Allah. Alipomaliza hapo katika jambo tahara, kwa kwanza alamatul bulughi, akazungumza tahara, kisha akaingia kwenye sala, kisha akasema zaka kidogo na saum. Waliokuja baadaye katika kusherehesha kaongeza kitabu Al-Hajj. Tutaeleza ni nani alifanya kazi hiyo, lakini sisi tutasoma mpaka pale alipoishia al-muallif rahimahullahu ta'ala. Alafu kipindi kingine kinachofuata ni kipindi cha baada ya salati al-maghrib na baada ya salati al-isha. Hapa na vipindi viwili, lakini tunatarajia kuviunganisha vitakuwa kipindi kimoja. Tutaanza kipindi cha baada al-maghrib, kitabu kinachoitwa al-Muqaddimatu al-Hadramiyya. Ni kirefu kidogo kwa sababu kitabu sala peke yake ni kirefu sana. Kwa tutasoma vipindi viwili, pengine kitabu tahara na sehemu kwenye kitabu sala. Kisha siku inayofuata, siku ya Jumapili, wakati kama huo baada al-fajr, insha Allah tutaendelea tena al-muqaddima, tutamalizia muqaddima wakati wa duha. Na vipindi vyetu sisi ni baada ya salati al-fajr mubashara kama hivi, tutakwenda mpaka saa 2, tutegemea na nafasi itakapokuwa na somo litakapokuwa linakwenda, lakini alhudud hadi mwisho saa 2, inaweza ikawa chini ya hapo kidogo. Kadhalika wakati wa dhuha tunakusudia kuanzia mida ya saa 5 ili watu wapate raha kidogo. Baada ya hapo watapumzika na watafanya mambo mengine. Saa 5 tunarudi tena mpaka dhuhuri, kisha kipindi kingine baada ya asr, kisha baada ya maghrib, kisha baada ya isha. Kwa hiyo nikisema baada wakati wa dhuha tufahamu kwamba ni wakati huo wa saa 5. Kwa hiyo al-muqaddima al-Hadramiyya itasomwa katika majalis 5, katika vikao vitano, ambapo leo tutakuwa na vikao vitatu, kesho tutakuwa na vikao viwili cha baada al-fajri na wakati wa duha. Kisha tutachukua matnul ghaya, kwa kuwa masaili yanajirudia rudia ndio yale yale, kuna masala mengine tutakuwa tunakwenda haraka sana. Yani baada ya kusoma hii al-muqaddima, masaili mengine yatakayokuja tutakuwa tunasoma haraka haraka sana, hasa katika masala ya tahara, swala, az-zaka, as-sawm wal-hajj. Tutaingia katika matnul ghaya. Matnul ghaya itakuwa na vikao karibu 7. Kikao cha kwanza kitaanza kesho baada ya asri, kisha baada ya maghrib, kisha baada ya isha, kisha Jumatatu baada ya salati al-fajr, kisha wakati wa duha tutahitimisha baada al-asri, kwa sababu kuna masaili mapya yatakuwa yameingia hapo. Kuna mambo ya buyuh, kuna mambo ya nikah, kuna kitabu al-faraid, kuna al-jinayat, kuna al-hudud wal-qisas, kuna al-at'ima na mfano wa vitu kama hivi ambavyo ni vipya katika mfululizo haya masomo. Lakini pia siku hiyo hiyo tutaanza kitabu kingine baada al-maghrib, nacho ni al-Yaqut an-Nafis. Al-Yaqut an-Nafis.
Siku hiyo ya Jumatatu kutakuwa na vikao viwili baada al-maghrib na baada al-isha. Jumanne tutaendelea baada al-fajri, wakati wa duha, baada al-asri tutakuwa tumekamilisha al-yaqut an-nafis. Ina maana itakuwa na vikao vitano. Kisha tutaanza Umdatu Salik wa Uddatu an-Nasik ya al-Imam Shihabuddin Ibn an-Naqib rahimahullah ta'ala rahmatullahi ta'ala ala a'immati al-muslimin. Hii itachukua vikao vingi kidogo, itakuwa kuanzia hiyo Jumanne au lailatu al-arbi'a, kuanzia baada al-maghrib, kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu baada al-fajri, itakuwa siku ya Jumatano wakati wa duha, itakuwa kikao cha nne, baada al-asri kikao cha tano, baada al-maghrib cha sita, baada al-isha kikao cha saba, na siku al-Khamisi tutakuwa na kikao cha nane baada al-fajri, cha tisa wakati wa duha, cha 10 baada al-asri, na kikao cha 11 kitakuwa ni baada al-maghrib. Tunatarajia labda vikao 10 hivi vitaweza kutosheleza kwenye kuisoma Umdatu Salik. Inahitaji subra tu, kwa sababu kitabu ni kikubwa na kina masaili mingi, masala yake ni mengi sana. Alafu siku hiyo hiyo tutafanya ikhtibar Lailatul Jum'a. Baada ya kumaliza tutagawa karatasi hapa za ikhtibar, tutafanya mtihani kwa fiqh yote tuliyosoma kutoka kitabu cha kwanza mpaka cha tano. Kwa hiyo hili yote ni kutaka kuangalia ile kuweka intibaha kwa watu, kama watu wawe ni katika hali ya kutanabah katika kuyadhibiti na kuyafanya taqyidi masail. Kwa hiyo huu ndio mwongozo kwa mukhtasar. Kwa tunatarajia sabri itapatikana, utulivu katika vikao hivi, na hivi ni vikao vya ilmu, na kama kutakuwa na asila basi ni vizuri asila zikaja mwisho kwa kuandikwa. Pengine kuna masaili hayakuwa wazi, mtu anaweza kuandika swala fulani hajalielewa, ataandika, ataleta karatasi, ili pasiwe na mudakhalati wakati wa tunaendelea na darsa. Mara ukasema, mara nyosha mkono huyo atakuuliza, tunasimama. Kwa hiyo ili kudhibiti tuende na wakati, lazima nidhamu hiyo ifuatwe. Na kama kuna mabadiliko yoyote, kwa sababu hii ni ratiba tumeitazama, tumeiweka kwa kuzingatia vile vitabu vilivyokaa, tuangalie masala haya yanaweza kusomesheka wakati huu mpaka huu, masala haya wakati huu mpaka huu, lakini kunawezekana kutokea mabadiliko kwa kuzidi kidogo au kupungua, kuzidi kidogo, kupungua. Na baadhi ya vitabu tumeviwekea makisio ya juu, kwa hiyo yani wakati wake tumeufanya mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama vitaisha kabla ya wakati, ina maana tunaweza tukaendelea na ratiba ya kitabu kingine. Kisha insha Allah katika wiki itakayokuja tutaanza na ulumul hadith, yani somo mustalahul hadith, tutakuja kueleza maelezo yake nayo mbali. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa nimemaliza kutoa mwongozo. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Kwa nataka nianze rasmi kipindi cha kwanza.